Mwanaharakati Godlisten Malisa ameachiwa kwa dhamana huku akisema misukosuko anayoipitia na haitamrudisha nyuma kwenye harakati za kutetea haki za wananchi kwa kile alichoeleza kuwa yupo sahihi na anachokifanya ni sahihi. Akizungumza leo Juni 8, 2024, muda mfupi baada ya kutoka polisi, Malisa amesema anachokifanya ni kutetea haki za watu. Unapotimiza jukumu kisha ukakutana na upinzani, maana yake haitakiwi kurudi nyuma, bali kuongeza kasi juu zaidi katika kupigania haki za Watanzania, amesema na kuongeza, kimsingi ukiangalia mashtaka yote yanayonikabili, mawili yalikuwa yanatetea haki za watu kuishi na moja ni haki za walimu kulipwa mishahara yao. Sasa nikirudi nyuma, kuna maelfu walioko nyuma yangu na wao watarudi nyuma. Nikisonga mbele, basi waliopo nyuma yangu watapata ujasiri wa kuendelea mbele. Amesema hawezi kurudi nyuma kwa sababu anachokifanya ana imani nacho na dhamira yake inaweza kuwa hajakosea kabisa kwa kile ambacho polisi wanaamini amefanya. Huku Malisa aliachiwa tena kwa dhamana ya shilingi milioni 20 baada ya kutiwa nguvuni tena na jeshi la polisi kuanzia Juni 6, 2024. Malisa ni mwanaharakati na mkurugenzi wa taasisi ya GH Foundation. Ameachiwa tena kwa dhamana ya kuhojiwa kwa saa kadhaa na maofisa wa polisi kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI. Mwanasheria wake Hakimu Mwasipu amesema leo Juni 8 kuwa Malisa ameachiwa huru kwa dhamana ya wadhamini wawili waliosaini shilingi milioni 20. Kwa mujibu wa Mwasipu, Malisa alianza kuhojiwa saa 5:30 asubuhi. Malisa alikamatwa Juni 6, 2024 kwa muda mfupi baada ya kesi inayomkabili yeye na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.